Tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ni tatizo ambalo limekuwa kubwa sana. Tunaweza tukasema kwamba limekuwa ni janga la kidunia, kwa sababu sio Tanzania tu tulipo, au sio Kenya hapa ambapo unanisikiliza saa hizi, sio Uganda wala sio Saudia ambapo ndio watu wana matatizo haya ya upungufu wa nguvu za kiume, lakini ni dunia nzima. Na inakadiriwa, tafiti zinaonyesha kwamba kwenye kila wanaume watatu, ukiona wanaume watatu basi mmoja kati yao ana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Sababu ni nyingi sana ambazo zinaweza zikapelekea kupata tatizo hili, ikiwa inachangiwa sana na mtindo wa maisha, vile vyakula ambavyo tunakula. Hizi zimekuwa na vyakula vingi ambavyo badala ya kuchochea uwezo wa kufanya mapenzi au kuwa na uwezo wa nguvu za kiume zaidi, vyakula vimekuwa vikisababisha ule uwezo unakuwa unapungua, na mwisho wa siku matatizo haya ya upungufu wa nguvu za kiume yanakuwa mengi. Ukiona yanatangazwa sana madawa ya kutibu upungufu nguvu za kiume yamekuwa mengi sana matangazo, basi jua kwamba hili tatizo limeshakuwa kubwa sana, yani ni kubwa na inasikitisha zaidi kwa sababu mwanaume mashine bwana, sio damu yangu. Oh jamani, sasa leo basi nakuja kushirikisha hapa vyakula ambavyo vinaweza vikakusaidia, na hata ni matunda pia haya nayaona hapa ambayo yanaweza kusaidia uweze kutibu tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume ikiwa utatumia vyakula hivi bwana. Mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Vile vile ni mwigizaji. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kunisikiliza hapa, nikwambie kwamba hakikisha una subscribe channel hii, alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Anyway, karibu sana, tuendelee kwa pamoja. Vyakula, chakula au tunda ambalo unaweza ukalitaja hapa ni ndizi, sawa. Ndizi huwa ni kitu ambacho kama unakula basi inaweza kuongeza stamina. Sasa stamina ni muhimu sana katika ufanyaji wa tendo la ndoa, katika kunyanduana pale. Sasa ndizi ni chanzo kikubwa cha vitamin B, ambayo hii vitamin B basi husaidia sana katika kuongeza stamina na nguvu mwilini, hasa wakati wa kufanya kazi nzito, na mapenzi ni kazi nzito ujue. Ni shughuli kweli kweli. Sasa ndizi ina kimeng'enyo cha bromelain, haya mambo bwana, ambacho huongeza nguvu za kiume kwa asilimia kubwa, lakini vile huongeza ashki ya kufanya mapenzi, au tunasema inaongeza nyege sana tu. Kwa hiyo basi ndizi hizi unaweza ukatumia na zikakusaidia sana sana ndizi mbivu. Hakikisha kila siku angalau unapata ndizi hata sita, unagonga tu, yani unakula zile ndizi ambazo zimeiva au tunaita ndizi mbivu. Sawa damu yangu. Oh jamani. Lakini chakula kingine ambacho kinaweza kukusaidia sana kuweza kuongeza nguvu za kiume kwa unapendelea kutumia hapa bwana ni karanga. Hey. Karanga, afu karanga zenyewe basi ziwe mbichi bwana bwana bwana, karanga mbichi na goma. Karanga kama ulikuwa unazipuuza basi nikwambie kwamba ni zina uwezo wa kuongeza nguvu za kiume au ile hamu basi kwa asilimia kubwa sana, na wala haitumii dakika nyingi. Ukila karanga ukikaa hata masaa kadhaa tu unaanza kujisikia tofauti. Karanga kiboko kweli kweli. Kwa hiyo karanga hiki ni chanzo kikubwa cha kujenga protini mwilini. Karanga huwa na kiwango kikubwa sana cha amino acid ambayo husaidia kuweka vizuri mfumo wa damu, sawa. Kwa hiyo hali hii inasaidia sana kuongezeka kwa kiwango cha ufanyaji wa tendo la ndoa. Karanga hizo. Kwa hiyo kama ulikuwa unadharau karanga, damu yangu, mimi nakushauri tu kwamba uanze kutumia kwa sababu zina msaada mkubwa sana.
Lakini chakula kingine ambacho unaweza ukatumia na kikakusaidia ni wale chaza, au tunaita kombe wa bichi. Hawa chaza unaweza kupatikana mara nyingi, huwa wanapatikana katika wale ambao huwa wanauza pweza, wale wanauza pweza. Ulizia tu pale chaza utawapata na utawaona. Pendelea sana kula hawa chaza kwa sababu wana kiwango kikubwa sana cha madini ya zinc. Sasa madini ya zinc hutumika katika utengenezaji wa homoni ya testosterone. Sasa hii testosterone, shahawa na mbegu za kiume ndio zinatengenezwa kwa wingi. Sasa wingi wa uzalishwaji wa testosterone mwilini huathiri pia ile hamu ya kufanya mapenzi au nguvu za kiume. Ikiwa kidogo testosterone huondoa ile hamu. Kwa hiyo ikiwa nyingi hupelekea hamu na nguvu zaidi. Kupungukiwa kwa madini ya zinki sasa husababisha kupungua kwa nguvu za kiume, na husababisha udhaifu au tunaita uhanithi, yani uume unakuwa hausimami au unasimama kwa kulegea legea sana. Kwa hiyo na kushuka kwa kiwango cha uwezo wa kushiriki tendo la ndoa ikiwa unamisi haya madini ya zinki. Kwa hiyo alichaza, lakini sio chaza tu, hata pweza. Pendelea sana kula, kunywa pia na ule mchuzi wake utakusaidia sana kuweza kutibu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Hivi ni vyakula vichache ambavyo nimeshare na wewe, lakini vile vile chokoleti. Chokoleti unaichukulia poa, lakini chokoleti pia inasaidia kuongeza ile hamu. Unaweza ukaitafuta pia ukawa unapendelea kula chocolate kidogo, unakula karanga, itakusaidia. Na mimi nashauri, sio mimi peke yangu, hata wataalamu wengi sana wanashauri kwamba ni vizuri tuendelee kutumia hivi vyakula zaidi katika kujitibu kuliko kutumia madawa. Sababu madawa huwa unatumia mwisho siku unakuwa katika hali mbaya baadaye. Sasa hivi unaweza kutumia madawa ikakusaidia, lakini kumbe ndani yake inaacha athari ambayo itakusumbua baadaye. Kwa hiyo pendelea sana kutumia vyakula hivi ambavyo nimekuelekeza. Fanya pia sana mazoezi, lakini tumia program. Unaweza ukanitafuta, nadhani namba unaziona hapo. Jitafute ili uanze program ambazo zitakusaidia pia uweze kuwa fiti zaidi. Sawa damu yangu. Oh jamani, hadi wakati mwingine tena, mimi ni Juma Ngoma, tuendelee kujifunza zaidi zaidi. Hakikisha tu una subscribe channel hii hapa. Asante.